Mwambie Yesu wako yuko ndani, lakini unapata shida. Yesu yuko ndani yako, lakini yani amelala kama kwenye sheti, amekaa kimya, alafu wewe unapata shida iliyopitiliza kwa sababu hujampa nafasi, hujampa kazi. Lakini pia hapa nikwambie, tunampenda Yesu lakini hatujazitumia nguvu zake ipasavyo. Hatujazitumia nguvu zake ipasavyo ili afanye vile vitu alivyovikusudia Yesu ndani yetu. Afanye, afinyange hiyo mioyo, akafanye kile kitu ambacho Mungu anasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Yeremia mlango ule wa 26, 29 mstari ule wa 11 unasema hivi, ninayajua mawazo ninayowawazia. Fikiri, nani ameshayaishi mawazo ambayo Mungu anawazia? Haleluya, haleluya. Jiulize, umeishi mawazo ambayo Mungu anakuwazia? Siku moja hapa nikwambie hivi, kama si unaishi elimu ulioisoma darasani, lakini hujaishi mawazo ya Mungu aliyokuwazia. Haleluya, haleluya. Sikia mtu wa Mungu, kama tunataka kumsoma na kumwelewa vizuri Mungu aliyekuwa na wivu na Danieli, huu uweza wa Mungu unaokupigania juu ya maadili zako, lazima umuonyeshe Mungu msimamo wako. Lazima umuonyeshe Mungu ni nini unachokitaka. Haleluya. Kuna pointi kadhaa hivi Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hapa. Lazima uhakikishe ya kwamba unamlingana Mungu katika maisha na imani yako. Unamlingana Mungu. Ukiangalia ule mstari wa 10, Danieli alimlingana Mungu. Haikujalisha kwamba amri imetolewa usiabudu miungu mingine. Yeye akajua kwamba sina Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ndiye nitakayepigia magoti. Huyu ndiye nitakayemlingana. Huyu ndiye nitakayesema ya kwamba Baba, ninakuita. Lakini si miungu, sio sanamu. Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako ni kitu gani kinakusumbua alafu hakisogei? Kila siku unaliombea hiyo jambo, halisogei. Hauoni ukipenya mlango na kuangalia mguu. Nilienda mahali fulani nikiwa nafundisha semina. Kwa semina ya siku 8. Kafundisha semina siku ya kwanza nikaona mpenyo kidogo. Siku ya pili sijali mpaka ukisoma Biblia unaona giza. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kitu gani hiki? Nikasafoketi katika eneo lile, nilipata shida. Nikaomba kimoyomoyo pale madhabahuni. Nikaisha ile siku. Nikakaa na mchungaji wa eneo lile. Nikamwambia mchungaji, hebu naomba historia ya mahali hapa. Kaambia, unajua mtumishi, wakati tulipokuwa tunatafuta hiki kiwanja walikuja watu, tuligombania sana hichi kiwanja, na tunaambiwa wazee wa hapa wanatuambia walikuja watu wa upande wa pili wakazika mbuzi kwenye hili eneo na maneno mengi. Nikamwambia ah. Nikamwambia bado haijatosha. Ingine akanieleza vitu vigumu. Akaniambia mwaka jana tu alialikwa mtu kuja kufundisha sehemu vipindi kama hivi ninavyofundisha hapa. Lakini akaenda akamleta mganga akadai ni mlokole, akamleta makanisa yetu ya CCT. Sisemi dhehebu gani. Akamleta akadai ni mlokole, lakini yule mlokole eti anasema leo Nimeua wachawi wote. Kuna wachawi wengi humo kanisani, tahakikisha nimeua wote. Wale watu waliokuwa wanahubiriwa, kwa hiyo na wengine ambao waliitana huko na huko. Unajua ushabiki wa hizi injili, ushabiki wa injili unamaliza watu imani kupita maelezo. Kwa hiyo wakakusanyana siku hiyo Jumapili, wakasema ulikusanyika mkusanyiko mkubwa, watu wengine mpaka wakashangaa, mbona leo tuna wageni wengi hivi? Mbona leo tuna wageni wengi hivi? Kumbe kuna siri iliyoko ndani. Sasa wakati ibada inaendelea, yule mganga ambaye ameletwa, waliokuwa wanadai kwamba yeye, walikuwa wanaambia ukija kwenye maombi uje na fimbo ya kumchapia shetani. Kwa hiyo lazima kila mtu akija akitembea huko barabarani amechukua fimbo zake mbili tatu, siku ya kwenda kumchapa shetani. Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unavutwa upande upi? Msimamo wako uko wapi? Haleluya! Unajua yule ndugu alipokuwa ananieleza, yule ndugu ibada inaendelea madhabahuni, akachomoka huko, anaanza kufanya vitu vyake pale mbele. Bahati mbaya sana, anasema ni bahati mbaya, wakaenda wale walioko madhabahuni wakaenda kimwili. Kwa hiyo wakatoka kule, mmoja akatoka madhabahuni, mmoja wa mchungaji akatoka kule madhabahuni, akaja akamkunja na kumpiga vibao. Kwa hiyo akavuruga ibada. Kwa hiyo kile kitu ambacho kilitakiwa kufanyika pale, hakuna mtu aliyejua kwamba sasa ni upande upi umeshindwa. Haleluya. Kwa hiyo ikanipa tena picha ni kwa nini nakutana na upinzani, niko juu ya madhabahu ya namna gani. Nilipokuwa nyumbani, Mungu akaniambia shughulika na ardhi, ndiyo imenajisika kuanzia majumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kwenye yale maombi, kesho yake tukaombea, tukaomba. Siku ya tatu ninamaliza, ninafika siku ya tatu, Roho Mtakatifu ndo ananiambia kwamba sasa ndio naanza semina. Nikasema hey, kwa hiyo siku hizi tatu zote hizi hatujafanya semina. Roho Mtakatifu ananiambia sasa ndio naanza semina. Sikia nini ninachotaka kuambia? Nataka nikwambie hivi, Mungu wa kwako ana nafasi gani moyoni mwako? Ukisimama mahali ulikosimama, mahali uliko, huko nyumbani, huko kazini, huko kanisani, huyo Mungu aliyeko ndani yako anapata nafasi gani? Yule ndugu walivuruga ibada, semina siku 8, siku ya sita ndio napata upenyo wa kuona kwamba nifanye semina madhabahu. Bahati nzuri akawa ametangaza ile semina ni semina ya ukombozi wa madhabahu. Waliniambia tumetangaza. Nilipoanza semina siku ya Jumapili iliyoanza, akaniambia, akatangaza tangazo, Jumapili ijayo tuna sadaka ya ukombozi wa madhabahu. Sasa ilipotangazwa kule, maanake alivyonialika mimi alikuwa hajaniambia hizo process. Akasema ukombozi wa madhabahu. Nikabaki najiuliza huu ukombozi wa madhabahu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu. Kesho yake Jumatatu ndio nilivyouliza habari ya mahali, historia mahali pale, ndio nikajua kwa nini amesema habari za ukombozi wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninachotaka kukwambia? Yesu ukiwa naye, kama hujampa kazi, ukatambua ya kwamba kila kitu unachotaka kukifanya sharti umshirikishe, hafanyi. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu hafanyi bila kumwambia afanye. Kama hujamwambia Yesu ninaomba ufanye 1 2 3, hafanyi. Ndio maana kwenye sheti alikaa kimya, akalala, akarelax. Ndio maana kila mahali alipoamua, alipoingia hekaluni, hekaluni kwa sababu ni nyumba ya baba yake, ni mahali pa kuingia na kulitia jina la Bwana. Alipokuta Uonyeshe commitment yako na Mungu wako. Haleluya, haleluya. Alafu kingine, ngoja nikwambie pointi nyingine niliyoiona hapa.